Mara nyingi waajiri wanapenda watu ambao wako na uwezo wa kufanya kitu zaidi ya kile ambacho wamekisomea. Hicho ambacho unakisomea, kumbuka siku zote hakitoshi. Mtu mwingine anataka tu akupe kazi, lakini hajalishi umesoma kitu gani, hajalishi umesomea professional gani, anataka aone uwezo kile ambacho unaweza kukifanya, ambacho ndo kinakuwa ni cha muhimu kwake. Kitu kingine ambacho natamani watu tungekifahamu, wanachuo wangekifahamu kabla hawajamaliza chuo, ni issue nzima inayohusiana na kazi. Kitu ambacho utakuwa unakifanya ambacho kitakuwa kinakuingizia kipato kabla ya kumaliza chuo au baada ya kumaliza chuo, kwa sababu kazi sio lazima ufanye baada ya kumaliza chuo tu. Hata kabla ya kumaliza chuo unaweza ukawa unafanya kazi na ukawa unaingiza kipato na maisha yako yakaendelea, hata kama uingizi kipato, lakini kazi ni kitu cha muhimu ambacho tayari unatakiwa ujiandae kufanya, kuonyesha, kudeliver kwa watu ambao ni wa muhimu. Tunajua kwamba watu wote tunasoma, wote tunafanya, tunajifunza kuwa professional kitu fulani. Unajifunza kuwa mwalimu, unajifunza kuwa engineer, unajifunza kuwa mtaalamu wa masuala ya fedha, unajifunza kuwa secretary, unajifunza kuwa mtumishi wa kawaida wa umma, vitu kama hivyo. Sasa hayo yote ambayo unayafanya ni professional yako, ni kitu ambacho unakisomea. Hicho ambacho unakisomea, kumbuka siku zote hakitoshi. Mara nyingi waajiri wanapenda watu ambao wako na uwezo wa kufanya kitu zaidi ya kile ambacho wamekisomea, au hata ndani ya kile ambacho wamekisomea, lakini kwa mapana zaidi. Hivyo ni vizuri ukajifunza mbinu mbalimbali, skills za kukusaidia wewe kudeliver kwenye kile ambacho umekisomea. Umesomea kuwa mwalimu, ni vizuri ukawa na skills nyingine ambazo zinaweza zisiwe za ualimu, lakini zinaongeza thamani kwenye kile ambacho umekisomea wewe kama ni ualimu. Unaweza ukajifunza ambazo haziongezi thamani direct moja kwa moja kwenye kile ambacho umekisomea, lakini ni vitu vya muhimu ambavyo tu kiujumla kwenye mazingira ya kawaida vinakusaidia kufanya majukumu yako vizuri, vinakusaidia jinsi ya kuinteract na watu, jinsi ya kuhusiana na watu kwenye mazingira ya kazi, kwenye maisha ya kawaida, kwenye kutafuta ajira na vitu kama hivyo. Ni vizuri ukajifunza vitu vya ziada. Mbinu za ziada ambazo unajifunza kwenye maisha, skills ambazo unajifunza zinaweza hata zikakusaidia kuliko hata kile ambacho umekisomea. Kwa mfano, kama wewe umesomea labda tuseme umesoma engineering, lakini kwa bahati mbaya hujafanikiwa kupata kazi ya engineering, lakini uliwahi kujifunza labda kupiga picha. Unaweza ukapata kazi ya kupiga picha. Siku hizi kupiga picha ni kitu ambacho ni cha muhimu sana na matukio ni mengi. Kwa wiki ukikaa na watu sahihi, uwezekano wa kupata kazi ni mkubwa sana. Kwa hiyo unajikuta kwamba kile ambacho umekisomea, umesoma engineering, lakini kwa kuwa unaweza kupiga picha, hujapata kazi ya engineering, lakini unapiga picha na maisha yako yanaenda vizuri. Hivyo skills za kujifunza ambazo ni nje ya kile ambacho umekisomea wewe ni za muhimu sana. Unaweza ukaanzia kwenye kile ambacho umekisomea, ukajifunza, ukajifunza, then baadaye ukaongeza na vile ambavyo sio sehemu ya professional yako, lakini ukaviongeza kwa sababu vinaongeza thamani kwenye kile ambacho umekisomea. Ni muhimu mno kwa sababu siku hizi mtu mwingine anataka tu akupe kazi, lakini hajalishi umesoma kitu gani, hajalishi umesomea professional gani, anataka aone uwezo kile ambacho unaweza kukifanya ambacho ndo kinakuwa ni cha muhimu kwake. Hivyo hakikisha unakuwa na vitu vya ziada kwenye mkoba wako. Tafuta mbinu za ziada. Kuna skills za aina nyingi sana. Kuna skills ambazo ni zile hard skills, alafu kuna skills ambazo ni soft. Zote ni za muhimu. Skills ambazo zitakusaidia kufanya kazi na skills ambazo zitakusaidia kuinteract na watu. Zote ni za muhimu sana. So ukijifunza hivi vitu, kwanza maisha yako ya chuo yatakuwa mepesi, maisha yako ya chuo yatakuwa ni mepesi kwenye kujifunza, lakini pia utakuwa unaweza kuinteract na watu, kujifunza kutoka kwao na kutumia mbinu hizo pia kuongeza value, kuongeza thamani kwenye kile ambacho unakisomea. Lakini hata hivyo, baada ya kumaliza utakuwa na uwezekano mkubwa wa kufanikiwa kupata ambacho unakitamani, kupata kazi, kupata michongo mbalimbali, kwa sababu tayari una vitu vya ziada. Watu wanapenda watu wenye uwezo wa kufanya vitu zaidi ya kimoja. Multiplayer, unatakiwa uwe na uwezo wa kumultitask, uwe na skills mbalimbali.